Ya, nashukuru sana, asante. Lakini kwa sasa hivi tupo Muhimbili mochwari kwa ajili ya kuhifadhi mwili wa marehemu, na ni kweli OG amefariki akiwa nyumbani Sinza jana. Ilikuwa majira ya saa 12 jioni, alijisikia vibaya. Yule kijana ambaye anakaa naye alimpeleka hospitali Palestina kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Walifika pale wakampa dawa za kutuliza maumivu, huwa wanampa hizo dawa, kwa hiyo wakawa wamempa kutokana na tatizo lake la figo. Kwa hiyo aliporudi nyumbani around saa 6 usiku akawa anajisikia vibaya, hivyo akawa amepumzika, akawa amemwambia yule kijana muandalie chakula. Kijana akaandaa chakula, lakini baadaye akasema chakula kile alichoandaliwa na kijana hajisikii kula. Kwa hiyo akaagiza chakula kwenda kununuliwa. Kwa hiyo kijana akatoka around usiku kutafuta chakula, amefika nyumbani anamshtua amke, akasema bwana, sijisikii tena kula, ngoja nipumzike. Around saa 10 kijana pia naye akawa amepata usingizi, akawa amelala, na Ombeni naye akawa amelala. Asubuhi wakiwa wanajiandaa, kijana ameamka ili aende waanze safari ya kuja Muhimbili kwa ajili ya dialysis 1 tarehe yake ya leo, kumwamsha OG amki. Msha OG amki, baadaye wakaita majirani pamoja na polisi, wakaja wakathibitisha kwamba huyu mtu amefariki akiwa usingizini. Kwa taratibu za kumleta Muhimbili zikawa zimekamilika. Wakafika hapo Muhimbili wakapokelewa emergency wakapima, wakasema pia amefariki. Kwa sasa tupo hapa mochwari kwa ajili ya kuhifadhi mwili wake.
Umeshaweza kufahamu au familia imeshaweza kueleza kwamba msiba utakuwa wapi, labda na taratibu nyingine kuhusiana na msiba?
Msiba utakuwa nyumbani kwa baba wa marehemu Chanika. Kwa hiyo na sasa hivi baba wa marehemu ndio yuko ndani kwenye taratibu za kuhifadhi mwili. Kwa hiyo akitoka tutaweza kujua exact location hasa, lakini kiuhalisia msiba utakuwa nyumbani kwa baba marehemu Chanika.
Poleni sana kama familia, na tumaini pia tutaendelea kupeana taarifa nyingine kuhusiana na msiba wa ndugu yetu OG.
Asante sana Cyrus.